Nia moja, taifa moja.
Mimi nasema hivi, kwa jina naitwa Fatuma Kibwana Saidi, mzaliwa wa Mindu. Tokea mwaka huo mwaka 70 wazee wetu walipotoka kule, kama mimi bibi yangu alilipa shilingi 300. Sasa leo hii bibi alikuwa na nyumba yake ya manyasi. Mimi sasa hivi nimejiendeleza na wajukuu 30 hapa nilipo. Leo hii mimi watoto wanazaa hawana baba, nitakwenda wapi? Kwa hiyo naomba mimi nahisi anisaidie. Tunaomba mtusaidie, tunakwenda wapi serikali? Waziri zetu na tunakwenda wapi?
Tumeathirika zaidi ya wakazi 3,000 na ushee ambao kwenye mpango huu unaokuja wanaathirika Watanzania hawa. Kwa hivyo lazima mujue hili, nchi ijue, dunia ijue. Wakazi tunaathirika zaidi ya 3,000 na ushee. Ukitoka Kasanga, ukitoka Mindu, ukija Mikoroshini, ukija Madaganya mpaka Mkwajuni. Lakini serikali imewekeza hapa, imejenga shule zaidi ya milioni 600. Leo unaondoa kazi yao, watoto wanaenda kusoma wapi? Hiyo shule itaenda kusoma nani? Basi iwe boarding, watoe watu kutoka maeneo mengine, maana maeneo yote tuliojengewa shule tunaondoka. Mitaa mitano tunaondoka. Mheshimiwa Rais ili ajue. Kuna majengo ya nyumba za ibada yamejengwa hapa. Kuna shule ziko hapa. Kuna ofisi ya serikali iko hapa, wameikopesha kusudi ili ionekane haina shida. Lakini yote kwa vipimo vyao ndani ya mita 500. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anakosikia ni kwamba ile shule yake ya zaidi ya milioni 600 aliyoleta hapa, wale wakazi wote wanatakiwa kusomeshwa watoto pale, wanatakiwa waondoke. Wapishe bwawa ambalo lilitukuta. Leo tunalazimishwa tuondoke. Lakini nyuma ya pazia kama ni madini, wafuate taratibu za kutuondoa, sio kisingizio cha bwawa. Siku ya kwanza tulipotaka watupe ramani, walikuja hawana ramani. Kwa hiyo tukatumia zile ramani kuchora, ndio tukapata ramani ya bwawa hii hapa. Kilichofuata tuzitafute mita 500 kutoka kwenye ukingo wa bwawa maji yanapoishia. Lakini kwa kipimo hiki twendeni mkaangalie kutoka bwawani na nyumba zetu zilikoweka alama ni mita ngapi. Ukienda kule Kasanga ni mita 1886. Ukitoka hapa kwetu nyumba ambazo zimewekwa alama unakuta ni zaidi ya mita 892. Zote hizi zimewekewa alama. Sisi hapa hatutafuti alama ya kuestablish control point, ni alama ya kisheria inayotutaka tupishe maji kuanzia mita 500. Sasa mita 500 wananchi wa Mindu tunaishi kuanzia mita ya 435. Sisi tunaishi mita 75 tu ndugu zangu. Rais kasamee vijiji, kijiji kimoja unakuta Mindu ndogo. Sisi tuna shida gani kuacha kwenye mita 35 za wananchi? Lakini wajaacha hilo, wametuvamia kwenye mita zingine zaidi ya 200, 300 mpaka 400. Maana yake tunafanyiwa dhuluma. Nchi hii inaye rais msikivu atalisikia hili. Nchi hii inaye waziri msikivu atalisikia hili. Nchi hii na mamlaka zipo, mahakama ipo. Hili jambo sio la kisiasa, ni maisha ya watu. Kwa viongozi wetu wajue hii sio siasa, ni maisha ya watu.
Nieleze masikitiko yangu kwanza kwa kitendo ambacho nimekiona jana kilichokuwa kinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii na Mheshimiwa Diwani Mkalaboko ambaye ni diwani wa kata ya Mindu, akionyesha wananchi wakilalamika, wakielezea hisia zao kwamba wanaonewa na serikali, hawasikilizwi, wao ni wanyonge na serikali inawabomolea nyumba zao. Kitendo kile ni kikemee kabisa, kwanza ni cha upotoshaji, kwa sababu sio kweli kabisa kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan haiwasikilizi wananchi wake, inaonea wananchi wake, na kwamba viongozi tuliopo katika ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa kwamba kwa namna moja au nyingine tunawaonea wananchi wale. Ule ni upotoshaji ambao ni ukemee, na bila kupepesa maneno ni muonye kwamba endapo ataendelea na tabia ya kupotosha umma kuhusu kinachofanyika Mindu, hatutasita kumchukulia hatua. Hilo niliweke wazi mapema kabisa. Lakini pia vile vile niwaelekeze vyombo vya habari, ni vizuri mkahakikisha kwamba mnapopokea taarifa au mnapoitwa kwenye matukio, basi mnapata taarifa sahihi kutoka pande zote mbili, na taarifa sahihi kuhusu masuala ya kiserikali ngazi ya wilaya zinapatikana kwa mkuu wa wilaya, ngazi ya mkoa zinapatikana ofisi ya mkuu wa mkoa. Msikurupuke kwenda kutoa taarifa ambazo hamjabalance. Na mgogoro wa Mindu haujaanza leo.
Mgogoro huu upo muda mrefu. Ukiangalia toka mwaka 2002, waziri wa maji wa kipindi kile Mheshimiwa Lowassa alifika MINDU kusikiliza malalamiko ya wananchi ambayo yalikuwepo kuhusu eneo lile. Sasa katika nyakati tofauti mgogoro ule umekuwa ukijaribu kutatuliwa, lakini ni vyema waandishi wa habari mkafahamu kwanza, usimamizi wa bwawa la MINDU uko chini ya bonde la Wami Ruvu, na usimamizi huu ulifanywa na baraza la madiwani la manispaa mwaka 2004. Ni baraza la madiwani kwenye kikao chake cha tarehe 8 mwezi wa 7 2004 ndio walikabidhi eneo la bwawa la MINDU kwa bonde la Wami Ruvu, ikiwa ni pamoja na eneo la mita 500 zinazozunguka bwawa la MINDU. Kwa hiyo kiongozi yoyote wa wananchi, especially Mheshimiwa Diwani, anapaswa kutambua kwanza msingi wa usimamizi wa bwawa lile ulitokana na kikao cha baraza la madiwani. Hakuna ubishi wowote wa kisheria au wa kimantiki kwamba bwawa la MINDU lina mita 500 ambazo zinalindwa kisheria na shughuli za kibinadamu haziruhusiwi kufanyika ndani ya mita 500. Hilo halina ubishi, na kama yupo yoyote ambaye anadhani lina ubishi, basi milango iko wazi kwenda kutafuta tafsiri sahihi ya kisheria kwenye mamlaka husika. Kwa huo ndio msingi wa kulindwa kwa bwawa la MINDU na mita 500. Lazima kwanza tuzitambue mita 500 ziko wapi, nani na nani yuko ndani ya mita 500, na aliyoko ndani ya mita 500 anafanya shughuli gani ya kibinadamu ambayo ni hatarishi kwa bwawa. Zoezi hilo limefanyika na mpaka sasa wataalamu walipofikia wameweza kuonyesha vipimo vya mita 500 viko wapi. Mtaa wa Kasanga wameweza kuwafanyia tathmini kuona pale wanachofanya kama kina athari kwa mazingira, kwa sababu maagizo yalikuwa ndio hayo. Hilo ndilo lilofanyika. Hakuna mahali popote zoezi la kubomoa nyumba limefanyika. Huo ni upotoshaji, hakuna. Yeyote anayemshawishi mwananchi na kumsukuma kwamba agaregare chini aliye kwamba amebomolewa anaondolewa kwa nguvu ni mpotoshaji, kwa sababu hakuna popote. Na waandishi nyinyi mashuhuda, toka tunaanza zoezi hili tuliwaita na wote mlikuja, tukakubaliana na wananchi taratibu zinazotakiwa kufanyika kisheria kuonyesha mita 500 zinaanzia wapi. Tuliona spillover ilipo pale ambayo ni highest flood point, kwamba ndio sehemu ya kuanzia kuchukua vipimo, na wananchi walikuwa hawana tatizo lolote na walishiriki siku za mwanzo. Sasa zoezi limekuja kukwamishwa au linataka kukwamishwa baadaye watu wanaposema kwamba kuna nyumba zinaingizwa kwa makusudi. Hiyo sio kweli, na niwashauri sana viongozi wa kisiasa, na specifically nitamtaja, ni mshauri diwani wa kata ya MINDU, kama kweli nia yake ni kuwatetea wananchi wake, basi ajiridhishe sheria inasemaje.